Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino, niko maeneo ya Kinzudi ambapo kama unavyoona kwenye bango hapa ni ABC Global Church, ni kanisa ambalo tumekuja kufanya interview na kuna anniversary ya miaka 6 tangu kuanzishwa kwa ili kanisa. Tutafahamu vitu vingi sana, ilikuwaje mpaka Pastor Dickson Kabigumila kupata wazo la ABC na kwa nini singekuwa neno lingine ABC, Assemblies of Believers. Na maono haya aliyapata wapi? Mungu alimtokea akamshukia, au Roho wa Bwana, au yeye mwenyewe tu akasema ngoja nianzishe kanisa? Hayo yote tutayafahamu hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Cha muhimu bonyeza neno subscribe, share, like na kucomment kupitia Mikono Salama Online TV. Asante sana.
Yangoche on the beat.
Kama nilivyotoka kukutambulisha hapo awali, mbele yako atajitambulisha ni mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Tupo katika kanisa lake la ABC. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima.
Amina. Kwa faida ya watazamaji wengine, leo tuko na nani?
Mi ni Pastor Dickson Cornel Kabigumila, ndio mchungaji kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Assembly of Believers Church ABC Global.
Ndio. Naam, sasa tuanzie mbali kidogo kabla ya kuwa na wazo la ABC. Ni maono Mungu alikushushia au upako tu ukasema ngoja mimi nifungue kanisa? Kipi kili kujilia?
Sawa. Kwa namna ya kawaida sikuwa nimewahi kufikiri kwamba nitakuwa mchungaji au kuwa na wazo la kuwa mchungaji, kwa sababu hata familia niliyotoka, ukoo mzima, upande wa baba zangu na hata upande wa mama zangu, mimi ndo mtu wa kwanza kuwa mchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na labda msukumo, inspiration yoyote kwamba lazima na mimi labda niwe kama mjomba wangu au niwe kama baba yangu fulani au shangazi yangu mchungaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu alinipa kibinafsi, na wakati ninaanza nilikuwa najua tu nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo nilikuwa ninajulikana zaidi kama mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio.
Lakini ikaja ikafika mahali ambako Mungu aliweka ndani yangu mzigo wa kuchunga.
Ndio.
Na wakati naanza kuchunga, kwangu binafsi sikusikia sauti kubwa fulani labda nzito au maono mazito, ndoto ya ajabu.
Au ndio.
Hapana. Mimi Mungu huwa anasema na mimi kwa mawazo zaidi. Kwa hiyo lilikuja wazo ndani yangu ya kwamba nikiwa macho, nikiwa kama hivi tumekaa, naendelea na shughuli zangu, ya kwamba matatizo au changamoto zinazoendelea makanisani, kwenye makanisa yaliyoko, haziwezi kutatuliwa kwa kuzikosoa, haziwezi kutatuliwa kwa kuwasema vibaya wale baba zetu waliotangulia au waanzilishi wa makanisa mengine waliotangulia.
Ukiwa umelala. Ndio. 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 Ndio.
Dawa yake ni kuja na majibu, njoo ufanye usahihi ili watu wajifunze kutoka kwako.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akawa ameniwekea huo wito au huo msukumo.
Ndio.
Na hata mlengo wa kanisa hili ni kutengeneza watu wenye uwezo, watu ambao wanaweza kuufanya usahihi na kuisababisha dunia ione usahihi kupitia maisha ya kila siku ya huyo mtu anayeitwa Mkristo au mtu aliyeokoka lakini anayesali kanisa hili.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na kanisa lako of course kama ulivyotuambia umekuwa haikuwa ni ile maono makubwa yametokea kama hivyo ulivyotoka kutuambia. Sasa neno ABC ni herufi tatu tu. Ilikujaje wazo la ABC? Yaani nimetaka kujua ABC.
Sawa.
Tuanzie hapo kwanza.
Jambo la kwanza naomba niweke vizuri, kanisa sio la mtu.
Ndio. Ndio.
Umesema kanisa lako, ila kanisa sio la mtu.
Sawa, umenikosoa. Ndio.
Yeah. Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo 16 ule mstari wa 18 ya kwamba nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ni kwamba ukijenga chochote wewe, ukaanzisha chochote, unaweza ukasalitiwa na watu, unaweza ukakosa uchumi, unaweza ukakosa nyenzo, unaweza ukapoteza hamu na shauku ya kukifanya na ukakiacha.
Ndio.
Ili kitu kiweze kuitwa kanisa na kidumu na kiendelee, lazima msukumo wake umetoka kwa Yesu mwenyewe, maono yake yametoka kwa Yesu mwenyewe.
Ndio.
Iwe kwa wazo kama mimi au iwe kwa maono au ndoto, lakini lazima iwe imetoka kwa Yesu mwenyewe, iwe ni Yesu mwenyewe yuko nyuma ya hii kitu.
Okay.
Kwa hiyo nitaka kurekebisha hapo kidogo kwa sababu kuna kizazi kingine kinafuata nyuma yetu, kuna vijana wengi wanamsukuma kumtumikia Mungu.
Sawa. Mkanganyiko ya kabisa.
Lakini unaweza kumsikia anasema kanisani kwangu mimi sitaki watu wenye suruali, kanisani kwangu mimi sitaki watu wenye, kanisani kwangu sitaki mchezo mimi.
Ndio nadharia tuliorisishwa.
Ukishaliita kanisa lako umemtoa Yesu kwenye mduara na utalazimika kulihudumia kila kitu.
Ndio.
Shetani akija itabidi upigane mwenyewe, changamoto zikija itabidi uzishinde wewe na sio Yesu, kwa sababu ni kanisa lako.
Ndio. Lako.
Hii nimeona niseme tu na ni ya muhimu ibaki kwenye interview kwa sababu itamsaidia mtu mmoja ili aepuke huu mtego. Kanisa ni la Yesu, aliyekufa msalabani ni Yesu.
Ndio.
Ajenda inatusukuma kwenda kuvuna nafsi za watu kuja kwenye ufalme wa Mungu ni kutimiza alichokisema Yesu ya kwamba tunaenda ulimwenguni tukafanye mataifa kuwa wanafunzi wake na tuwafundishe kuyashika yote aliyoamuru, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele pia, vitu kama hivi. Kwa hiyo uwezo ukaja na kanisa lako. Ukija na kanisa lako umeshafeli hata kabla hujaanza. Kwa hiyo nimeona niseme hapo. Neno ABC.
Ndio.
Kanisa kwa mujibu wa Biblia ni watu wawili watatu wakikusanyika. Yeah.
Wakusanyikapo kwa jina lake.
Yesu alisema kwa maana walipokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, mimi Yesu nipo hapo hapo katikati yao.
Ndio. Nipo katikati yao.
Kama ajenda ni kukusanyika kwa ajili yangu, aidha mnataka kujifunza kunijua mimi, au mnataka mimi nitende jambo, au mnataka nifunue siri fulani, au niwatendee kitu.
Sawa.
Mnapokusanyika kwa kuanzia watu wawili, watatu au zaidi, ila namba ya chini kabisa kanisa linaanzia watu wangapi?
Watatu.
Wawili, kwa mujibu wa Yesu.
Wawili.
Na inaweza kaenda hata bilioni 1 wakasali sehemu moja na bado inaitwa kanisa, kama watu wana nia njema ya kumtafuta Yesu, kumjua au kuhudumiwa na yeye.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ya ile neno kukusanyika, ndio neno ambalo limezalisha neno A, assembly, kusanyiko.
Ndio. Mkusanyiko. Naam.
Halafu B ni believers.
Believers.
Believers sio waamini tu, waamini wa Yesu. Ila huwezi kuweka maneno yote kwenye logo sasa itakuwa, au kwenye jina sasa itakuwa ni herufi zote A mpaka Z sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo ile B ni believers, waamini wa Kristo Yesu au wanaomwamini Yesu.
Believers. Kristo.
Ni kusanyiko la waamini wanaomwamini Kristo Yesu. Sawa, waamini wanaomwamini Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo ile C ni church, kwa sababu tayari wakishakusanyika watu wanaomwamini Yesu, aidha kujifunza kuhusu Yesu au kupokea kutoka kwa Yesu au kuhudumiwa na Yesu au kuuliza maswali na kupata hekima ya Yesu ya kuwatoa, hilo tayari ni kanisa, ni church. Kwa hiyo ndio ikaja A, B, C, Assembly of Believers Church.
Ndio, ndio. B, C.
Kwa hiyo sikupata labda picha kubwa hivi likaja bango kwenye maono, nilikaa tu chini mwenyewe.
Na tutarudi ndani zaidi, lakini kuna kitu kwa sasa hivi ina manabii wengi wametokea, manabii wa uongo na vitu kama hivyo, na pia wanakuza brandi zao, yani huduma yake. Yani mimi labda Kelvin nakuza sana madhabahu yangu, kupitia madhabahu hii nimeponywa, hahitaji jina la Yesu. Kwako unaizungumziaje?
Hakuna tatizo na madhabahu kama madhabahu, kwa sababu
Lakini kinachozungumziwa sana okay.
naomba nimalizie. Hakuna tatizo kwa madhabahu kama madhabahu, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu hawezi kuja from nowhere.
Ndio. Yeah.
Mungu lazima hawe na mahali ambako anakutana na watu.
Ndio.
Hata kwenye kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 Mungu anasema wanitengenezee mahali ili mimi Mungu nipate kukaa katikati yao. Lazima kuwe na sehemu, physical location, mahali ambako pametengwa, pamewekwa wakfu kwa ajili ya watu kukutana na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Na hapo sasa lazima kutakuwa na mtu mwenye ufahamu wa mambo ya Mungu, mwenye siri za Mungu, ambaye atakuwa aidha anawafundisha watu, anawajenga watu, au anawaongoza kumuomba, kumtafuta Mungu na kumsikia Mungu.
Okay. Ndio.
Huyu anaitwa kuhani au anaitwa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Mtumishi wa Mungu.
Kwenye Agano Jipya kuna huduma tano. Kuna nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji na kadha ziko tano kwenye kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Kwa hiyo shida sio hiyo. Kwa hiyo kuwa na physical place ambako watu wanakusanyika kuabudu sio jambo baya. Jambo baya linakuja pale Yesu anapoporwa nafasi yake.
Ndio.
Likaanza kutajwa jina zaidi la mtu,
Kwa mfano Pastor Dickson ameniponya na sio Yesu.
kwamba Mungu wa Kabigumila, Mungu wa Pastor Dickson ni hatari, Mungu wa fulani.
Naam. Kabisa.
Hiyo sio, kwa sababu na hata wanaojaribu kujitetea wanasingizia kutumia maandiko ya Agano la Kale kwamba Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim, Isaka. Lakini wakati huo huyo Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo alikuwa hajulikani. Sasa hivi huyo Mungu amejifunua, jina lake anaitwa Yesu.
Ndio.
Unanielewa? Neno la Mungu linasema tazama bikira atachukua mimba na atazaa mtoto, jina lake ataitwa Yesu.
Nakufahamu vizuri.
Jina lake ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Yesu.
Huyu Yesu ni Mungu, Mungu pamoja nasi, Emmanuel.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anajulikana sasa, jina lake anaitwa Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo kwa sababu anajulikana, hauwezi ukasema kwa Mungu wa Dickson, Mungu wa fulani, wakati tayari Mungu tumeshamjua, sio fumbo.
Ndio.
Mungu anaitwa Yesu. Kwa hiyo kwangu siwezi nikapoteza muda kuwaelekeza watu wamwabudu Mungu wa madhabahu hii au Mungu wa Dickson, wakati Mungu anajulikana, jina lake ni Yesu. Alisema yeye mwenyewe Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 na 7 hadi wa 8, alimwambia Filipo, nimekuwa pamoja na nyinyi siku zote hizi na unifahamu Filipo?
Ndio.
Unasemaje nioneshe Baba?
Ndio.
Aliyeniona mimi Yesu amemwona Baba.
Amemwona. Ndio.
Kwa kama Yesu ni ndo Baba mwenyewe, ndo huyo Baba aliyetaka Filipo aoneshwe na Yesu akasema ameniona tayari. Mimi ni kwa nini niwaambie watu kitu kingine?
Na nikukatishe kidogo. Turudi sasa kwa upande wako. Baada ya kusema mimi naanzisha ABC yangu, familia lazima kutakuwa na zile Dickson tumemlea wenyewe, wazazi walipokea vipi na mpaka leo hii?
Mwanzoni haikuwa rahisi kwa sababu wazazi walikuwa na matarajio mimi niwe engineer.
Ndio. Okay.
Na nilikuwa nasoma engineering chuo cha DIT 2019 ndo nilianza nikamaliza 2012. Nilikuwa nafanya diploma ya engineering. Kwa hiyo walikuwa wanajua nitaendelea upande huo, nitakuwa engineer mkubwa, labda nitatafuta kazi. Nilikuwa nasoma umeme, electrical engineering. Kwa hiyo labda ningekuwa mfanyakazi wa TANESCO labda, yaani walikuwa na matarajio makubwa kwa sababu mimi upande wa kichwa niko vizuri, namshukuru Mungu.
TANESCO na uko vizuri.
Yaani niko vizuri.
Hongera sana.
Kwa hiyo wazazi walikuwa na matarajio makubwa, engineer anapatikana kwenye familia.
Ndio.
Sasa Mungu akaniwahi, akanipa cha kwake, nikashindwa kutimiza ndoto za wazazi.
Ndio. Ndio.
Nilipowaambia nafanya hiki, hakuna aliyenikubali wala kunielewa. Ilikuwa vita, familia ilinitenga kama miaka miwili. Hakuna anayenisemesha, hakuna anayenitafuta.
Na pia si utakuwa umekiuka kwenye amri za Mungu, waheshimu baba na mama.
Ya
Wao walikuwa wanataka uwe somebody, lakini wewe maono yako unataka kuwa kwenye hilo.
sawa. Sasa mimi hata wakati nakuja chuo sikuwa najua nitakuja kuwa mchungaji au nitakuwa, mimi nilikuwa najua nakuja kusoma na nilikuwa napenda kuitwa engineer kabisa hata kabla sija qualify.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao walikuwa na ndoto yao, wazazi.
Okay.
Ndoto yao ni kuwa na kijana ambaye ni engineer.
Engineer kwenye familia.
Sasa wazazi wana ndoto, lakini ndoto ya mzazi sio ndoto ya Mungu.
Ndio.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema kabla sijakuumba nalikujua, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Okay.
Anayemjua mtu ni aliyemuumba mtu. Kiwanda kinachotengeneza bidhaa ndo kinachojua kazi ya bidhaa. Aliyetengeneza hizi mic ndo anafahamu kazi.
Kabisa.
Wewe uliyekuja ukazikuta huku, kama mfano umetoka zako kijijini haujawahi kuona kitu kama hiki, unaweza kufikiri inatumika kutwangia tangawizi au inaulia mende.
Huwezi kutumia. Kabisa. Sio matumizi yake sahihi kwa lugha rahisi.
Kwa hiyo unaweza ukaulia mende akakuwa na ndoto zao. Huenda labda yeye alitaka kuwa engineer akuwa, au mzazi wake au ana rafiki ambaye ni engineer, kwa hiyo akatamani zile ndoto zake azihamishie kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naelewa kwamba wanaweza kuwa disappointed na walikuwa disappointed kwa wakati huo, lakini baada ya muda walielewa kwamba maisha ya mtu hayako kwenye mikono ya mzazi.
Kabisa.
Mtu ni vile anavyojiona ndani yake na vile vitu alivyovibeba, sio vile ambavyo wazazi wanafikiri au jamii inampa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo umeuliza swali zuri ambalo linaweza kumsaidia mtazamaji pia.
Ndio.
Tuna changamoto, kuna watu ambao wamekuwa alichokisoma chuo.
Kabisa.
Yaani amesoma accountant na akawa accountant na akafa accountant. Lakini moyoni yeye alikuwa mfanyabiashara. Shuleni kasoma udaktari, lakini moyoni yeye ni mwigizaji. Akianza kuigiza watu wanasema ah! Kwa hiyo akafa ameua ndoto yake ambayo Mungu alitaka aigize, alete vitu vyenye maadili kwenye jamii kupitia uigizaji.
Aitumikie.
Au ni mwimbaji, anasema nyimbo hazilipi au muziki hauwezi kunitoa. Akaamua kuishi maisha ambayo sio yake kwa ajili ya kuwapendezesha wazazi au kwa sababu mtaala wa shule na elimu ulimwelekeza eneo fulani. Mimi nilikataa hiyo kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kujitambua. Mungu anisaidia kujitambua kwamba mimi sio engineer, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kulikuwa na shida, lakini matokeo yalipoanza kuonekana nikaanza kuwa na baraka, kwa sababu hofu kubwa ya wazazi ilikuwa ni kwamba ukimtumikia Mungu utakuwa maskini.
Ndio ipo hivyo
Ehe, watu wenyewe hawa ni maskini, watu wanaofuata imani hizi za wokovu ni maskini. Kwa hiyo utajikuta hata chakula ni kazi. Utaoaje wakati nilikuwa sijaoa? Utaishije? Utatutunzaje sisi wazazi ambao tumehangaikia kulipia ada? Kwa hiyo hofu yao ilikuwa ni pia ni uchumi. Lakini Mungu alinisaidia kupitia kilichokifanya, nikaanza kubadilisha maisha ya watu, kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo hela zikaanza kuja, nikaweza kufanya vitu kuliko hata ambavyo ningefanya kama ningekuwa nimeajiriwa. Na hiyo ikawafanya wazazi wajue kwamba hii kumbe ni kazi kama kazi nyingine na ni ya heshima. Lakini kadri unavyokwenda, hii kazi inakuza jina, hii kazi inaleta heshima.
kabisa.
Kwa hiyo imefika mahali watu wananiita mchungaji Kabigumila, wakati mimi ni Dickson.
Ndio.
Kwa hiyo nimewakuzia hadi jina wazazi.
La ukoo, ndio.
Ukoo unaheshimika. Ukiwataja akina Kabigumila, nafikiri kwenye nchi hii wanaweza kuambia, ah, ni yule mchungaji. Mmoja kati ya watu ambao watatajwa kwa haraka. Nafikiri ingekuwa engineer wa TANESCO kama maengineer wengi walioko, ningekuwa kazi. Lakini kupitia kazi naheshimika na ukoo unaheshimika, jina lao nimelitambulisha zaidi. Kwa hiyo ilifika mahali wakaelewa, na kwa neema Mungu almost watu wote kwenye ukoo ni washirika wangu mimi.
Hongera sana katika hilo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hiyo ndo ni changamoto ambazo watu wote wanapitia. Hata Yusufu alipopata ndoto, wazazi hawakumuunga mkono kwa haraka, ndugu hawakumuunga mkono, lakini baada ya muda walipoona matokeo walimfuata. Hiyo ni kawaida. Hata Yohana Mbatizaji alipopata maono, hakuna mtu aliyemuunga mkono, alikwenda kukaa porini akiwa anakula nzige na asali na kufunga.
Naam, na
Lakini nafikiri alipoanza kukusanya maelfu, watu waanza kusema huyo ni mwanetu huyo, huyo ni wa kwetu huyo.
kabisa.
Lakini nafikiri mwanzoni walikuwa wanasema ana kichaa yule. Kwa hiyo kuna wakati, nisikilize kijana unanisikiliza na mtu mzima uliyeko hapa, ukisema wasikilize watu utaua kile ambacho Mungu alitaka uwe. Kuna wakati usiwavunjie heshima wazazi, lakini fanya vitu mpaka ifike mahali wagundue kwamba ulikuwa sahihi na wao hawakuwa sahihi. Alafu wakiona matokeo watakuunga mkono, kwa sababu kila mtu duniani anaamini kwenye matokeo.
Naam, na huduma yako ulianzia wapi ukiwa mkoa gani mpaka leo tuko hapa Dar es Salaam?
Kabla ya kuwa na huduma mikoani, mimi nimeanza na Facebook.
Okay. Social media.
Nilipogundua social media. Nilipogundua kwamba nina kitu cha Mungu na sijulikani kokote, hakuna kanisa litakalonipokea from nowhere, kila mtu analinda madhabahu, isipandwe na kila mtu, utapeli mwingi, ujanja mwingi.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nilisema nitatumia Facebook yangu kwa namna tofauti. Ilikuwa 2010 Februari. Nikai dedicate WhatsApp, Facebook yangu kwa ajili ya kuwa naandika neno la Mungu, mafundisho na vitu vya kiroho tu. Na nikaandika kwenye jina langu Mwalimu Dickson Cornel Kabigumila.
Kabigumila.
Nikaweka pale. Kwa hiyo mtu anajua mwalimu. Sasa akiangalia mwalimu ni wa neno, neno, neno la Mungu, neno la Mungu kila siku post 3 4 5. Kwa hiyo hata anachokiona ni neno, ni neno, ni neno, ni neno, ni neno.
Post nzito.
Kwa hiyo ikaeleweka kwamba jamaa ni mtumishi huyu. Kwa hiyo baada ya muda watu wakaanza kuniamini, wanakuomba ushauri, wanahitaji maombi, wanahitaji msaada hivyo. Kwa hiyo ikaeleweka. Na baada ya kutoka Facebook nikahamia WhatsApp. Nikapata simu ya WhatsApp, nikaanza WhatsApp, nikafanya WhatsApp vizuri, na kutokana na WhatsApp nikatoka kwenye WhatsApp baada ya kufanya vizuri kwa miaka miwili kwenye magrupu ya WhatsApp, nikaanza vipindi vya redio. Kwa mwaka mmoja nilikuwa nafanya redio ni hata Dodoma FM, nikafanya kwa uaminifu mwaka mzima, wakaokoka watu 3700 ambao niwakabidhi makanisa mbalimbali ya Dodoma.
Ndio.
Ile ikanipanulia wigo mwaka 2016 nikawa nina redio 6 ambazo zinaruka kila wiki mara mbili, masaa mawili mawili kila redio, na nikafanya vizuri. Nikaenda hadi mwezi wa 4, ile sauti iliyoniambiaga siku zote ambayo ninaijua ni sauti ya Mungu ikaniambia punguza redio, bakiza moja ya Kahama. Wakati nilikuwa nakaa Dar Jetrumo.
Ndio.
Nikamtii Mungu, nikaenda Kahama ambako sijawahi kuishi. Nikaanza vipindi. Nilipofanya kwa miezi mitatu, kwa miezi kama miwili hadi June.
Na au wachungaji waliokuwa wanakabidhi makanisa ulikutana nao kupitia social media?
Wachungaji walikuwa na unaongelea vipindi vya redio.
Ah, okay.
Kwenye vipindi vya redio au wachungaji walikuwa wanakabidhi watu, sio social media.
Ndio.
Ni kwamba nilikuwa narusha vipindi redioni.
Ah, sawa. Tuweke sawa hapo.
Kwa hiyo watu wakisikia wakaokoka, na muulizo wewe unatokea sehemu gani?
Okay.
Sehemu fulani. Kuna kanisa gani la kiroho ambalo unaweza likakulea?
Ndio.
Anataja. Akitaja namwambia nenda kanisani ujitambulishe ulioka redioni na una namba ya simu niongee na mchungaji.
Ndio.
Namuelewesha na mkabidhi mshirika.
Okay.
Namna hiyo. Sasa 2016 ndo nikahamia Kahama sasa. Sio kuhama jumla, niliwaacha vijana niliokuwa nakaa nao hapa Jetrumu, mimi nikawa nakwenda na kurudi, nakwenda Jumanne na kipindi Jumatano na Alhamisi, Ijumaa nageuza kurudi da, narudi tena Jumanne, Jumatano na Alhamisi nafanya vipindi hivyo.
Na
Baada ya miezi miwili ndo nikawa nimeanza madarasa ya neno la Mungu ya watu wote. Kutokea hapo watu wakawa wengi, lakini alikuwa kanisa. Tulikuwa tunafanya Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi na waacha na Jumapili waende makanisani. Ilipofika mwezi wa 11, Mungu ndo akaniwekea mzigo moyoni wa kuanza kanisa na ibada rasmi za Jumapili. Nilianza Jumapili ya kwanza Novemba 26 mwaka 2016. Ndio maana leo hii siku ni siku ya maadhimisho ya miaka 6.
siku ndio
Kwa hiyo nilianza hivyo na tukawa tumekwenda watu 40 hivyo tukaenda. Kwa mwaka mzima wa kwanza tulikuwa tunasali chini ya miti, hatukuwa na jengo. Sikuwa na pesa ya kuweza kujenga hata maturubai.
haikukuvunja moyo hiyo kitu?
Ili mradi watu wanakuja hata kama
We au kuamini kwenye hela zaidi?
mimi mambo ya hela, mambo sijui ya jengo, mambo ya vyombo, mimi huo sio msukumo wangu wa kwanza. Lengo langu ni kujenga watu bora wenye uwezo wa kulijua neno la Mungu, kuliishi na kuliapply kwenye maisha, ili wamletee Mungu heshima kwa mabadiliko ya tabia zao na matokeo halisi kwenye maisha.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo as long watu wanakuja, hata kama sina mic nitatumia mdomo.
Okay.
Hata kama sina speaker, sauti yangu inatosha. Ilifika mahali walikuwa wanakuja watu hadi 400 kwa ibada moja, hizo madarasa. Natumia sauti yangu na nilikuwa nahubiri Jumatatu mpaka Ijumaa, siku 5, sauti haikauki. Nikitoka pale nakwenda kukaa, kusoma neno, kuomba na kuja kuwahudumia tena kesho yake. Hivyo hivyo watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, ikawa maarufu. Na wakati ulipofika walikuwa washakuwa watu 40 ambao hawana makanisa, ndio ambao nilianza nao Jumapili.
Ndio.
Wale makanisani walipoona nimeanza kanisa, wachungaji wao wakaanza vurugu ambazo ni za upendo, nafikiri wanalinda kondoo. Kwa hiyo nikabaki na watu wangu hao 40 nikaanza nao.
Ndio.
Kutokea hapo ndo Mungu akaanza kutueneza. Kutokea kama nimefanya kama miaka miwili mpaka 2018 mwezi wa 7 nikaja Dar hapa tulipo.
Ndio. Hapa tulipo.
Hapa Dar nilikuja sio kwa sababu ya kupenda. Mungu alitufanyia muujiza akatupa ardhi kubwa ambayo ilikuwa inahitaji kuiwahi haraka kuja kuizungushia wigo isije ikachukuliwa na serikali ikabadilishiwa matumizi, kwa sababu iko katikati ya makazi na mwenye naye kama ametelekeza.
Ndio.
Na nakumbuka wakati wa awamu iliyopita vitu kama vilikuwa ni serious, kama ardhi imekaa tu inafanyiwa kazi. Kwa hiyo nikalazimika kuja kwa sababu sikuwa na hela.
Kabisa kabisa.
Nilitumia miezi 4 kuja kuzungushia, kuweza kupazungushia
Wigo
wigo, yani kwa kiasi kwamba paweze kuwa eneo ambalo linaonekana kwamba liko serious, kuna watu wanafanya kitu.
rasmi. Ndio.
Naam, kwa hiyo mwezi wa 11 2018 ndo nikaanza Dar es Salaam. Kanisa ili la pili kwa Dar ndo kanisa la kwanza.
Na hili ndo kanisa la kwanza. Yani kwa Dar es Salaam ndo la kwanza, ndio.
Lakini sikuanzia hapa. Nilianzia kwa wakwe zangu Oysterbay.
Du.
Mimi niliona nimekaa sana miezi 4 sifanyi kazi ya uchungaji, nakaa tu. Wakati nilikuwa of course nilitumia huo muda pia kusoma Bible School. Wakati na hiyo miezi 4 najenga huku, jioni nakwenda Bible School.
Okay.
Nilikuwa nasoma Winners Chapel. Nikamaliza diploma ya Bible School nje ya diploma ya shule. Lakini pia nikasoma online, nikamaliza diploma nyingine ya chuo cha Oral Roberts University. Nikawa na diploma 3 ya shule moja na 2 za Biblia, ambazo of course zinanifaa, lakini kwa namna nyepesi ilikuwa pia ni kama tu kuongeza heshima.
Okay.
Lakini kwa namna ya kawaida na nahisi hata bila hizo kile nilicho nacho najua ninachotakiwa kufanya.
Ni kikubwa sana.
Kwa hiyo nikaanzia nyumbani. Tulianzia hapo walikuwa watu watano, mimi, mke wangu na watu watatu siku ya kwanza kabisa hiyo. Tukaenda tukiwa pale ndani ya mwezi mmoja tukafikia watu karibu 35. Watu walikuwa wanatoka huko wanakotoka wanakuja Oysterbay.
Ongezeko.
Baadhi ya watu wapo hata hapa ambao tulianza nao Oysterbay, walikuwepo Oysterbay. Tulipotoka Oysterbay, kwa sababu lile eneo tulikokuwa kwa wakwe zangu ni eneo ambalo limekaa kimkakati, ni karibu na kwa waziri mkuu, ni karibu na jeshi la China na Tanzania walipojenga. Ile eneo sio zuri kwa makelele na nini, kabidi tulazimike kwenda Mwenge.
Mwenge.
Kuja Mwenge tukafanya pale mpaka mwezi wa 5 2019. Tukakua tukafika karibu watu 50 na nako muda wa kukaa Mwenge ukaisha, mwenye eneo akataka, tulikuwa tunafanya bure.
Mwenye eneo alikuwa na ibada za maombezi, Jumapili hana ibada. Kwa hiyo tunateka advantage ya kwamba Jumapili asubuhi hana ibada, tunafanya sisi. Kwa hiyo mwenye eneo naye akaanza ibada za asubuhi, ikabidi tutoke, tukamshukuru kwa upendo na kwa ukarimu ametubeba, ila tukalazimika kuja huku.
Ndio.
Tulipokuja huku watu walipukutika kutoka 50 na wakabaki 7. Kwa hiyo tukaanza tena moja na watu 7 serious waliobaki. Na kutokea hapo, na wakati tunaanza, hatukuanza kwenye jengo, hatukuanza na sehemu nzuri kama hivi watu wanavyoiona. Tulianza kwenye ngazi. Ndani ya muda fulani Mungu akatuongeza tukafika 20. Tukatoka kwenye ngazi tukaenda kwenye frame mbele. Tukasali kwenye frame hapo ambalo lilikuwa lina joto kali, hakuna mfano. Ila tunasali humo humo. Hatuna vyombo, hatuna chochote, hatuna kinanda, ni makofi na sauti zetu. Tukatoka hapo kwa neema ya Mungu ndo tukaanza kujenga hapa taratibu. Wakati tunajenga hapa hakuwa na kuta, ilikuwepo tu ile miti ya mirunda na kenchi. Niliweka mirunda na kenchi kwa imani nikiwa sina mabati. Ikakaa miezi 5, kenchi zimeshapandishwa juu, hakuna bati. Mpaka zikaanza kupinda, zimepigwa na jua na mvua mpaka zimepinda.
Ndio.
Nimekuja kuwezeka 2020 mwezi wa 3. Yaani maana yake ni miezi 7, miezi 7 zimekaa zinapigwa na jua, miezi 7. Sisi tunaendelea kusalia kule mbele. Baadaye nikaja nikafanikiwa, nikaezeka, Mungu alifanya muujiza. Sasa kesi iliyokuwepo ni kwamba zimepigwa na mvua nini, alafu kwa hiyo zikawa zinacheza hivi. Upepo ukipiga bati linapelekwa huko. Narudisha, inazidiwa na uzito.
Na kwa kukatisha story, ndani ya miaka hiyo 6 ya huduma yako au huduma ya ABC, umevuna nini?
Sawa.
Unajivunia nini kwenye roho za watu, mafanikio na vitu kama hivyo kwenye engo mbalimbali?
Kwa kweli kwa miaka 6, cha kwanza namshukuru Mungu kwamba bado niko hai. Huo nao ni muujiza. Kuna watu ambao walikufa mwaka huu ambao nilianza.
Sana.
Kwa hiyo kuwa hai tu ni muujiza. Lakini mbili, nashukuru Mungu kwamba ndani ya miaka hiyo 6 humo humo pia Mungu alinisaidia, nimeoa na familia na mke na watoto 3. Kwa hiyo miaka hii 6 haijawa ya baraka kwa wengine, imenibariki mimi pia.
Ndio.
Lakini Mungu amenisaidia, amelikuza jina langu, ameniheshimisha, ameikuza hii taasisi. Ni mmoja kati ya makanisa ya Kipentekoste yanayoheshimika katika nchi hii. Ukisema ABC, watu wanaijua ABC. Kama sio kwa sababu yangu, basi wanamjua mtu mmoja mwenye matokeo au mchungaji mmoja mwenye matokeo. Tunachojivunia ni kwamba sisi tunatengeneza watu wenye uwezo, watu ambao wanamjua Mungu binafsi, watu wenye uwezo wa kumwakilisha Yesu kokote wanapokuwa, lakini watu wenye mguso wanaofanikiwa kwenye kila jambo. Sisi tunaamini kwenye mafanikio, hatuamini kwenye Ukristo au wokovu ambao utajaa madeni, utajaa umaskini, utajaa aibu, Yesu atatukanwa kwa sababu yako. No, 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 no. Wokovu na kila kitu. Maandiko yanasema basi kwa furaha mtateka maji kwenye visima vya wokovu. Isaya 12:3.
Ndio.
Wokovu una visima vingi. Sisi hatujafaidika na cha kusamehewa dhambi tu na kuandikwa mbinguni, hadi mafanikio, baraka kama zilizokuwa nazo akina Ibrahim tunaziona. Watu wamebarikiwa, watu wamefanikiwa, watu wamepiga hatua kubwa zaidi. Kama taasisi tuna matawi 19 sasa.
Tu, hongera sana. Mengi sana.
Asante. Ni Mungu ametusaidia, ambayo maana yake ndani yake hata kama angekuwa nasali watu 10, kuna watu 10 wanasaidika sehemu ambako kama tusingekwenda wangekuwa labda dhambini, wangekuwa walevi, wangekuwa wezi, wangekuwa watu wa ovyo maofisini.
Kweli kabisa.
Lakini kupitia sisi Mungu amebadilisha maisha yao. Mungu anajijengea kizazi kingine cha wamchao katika taifa hili. Kwa haraka naweza nikasema hizi ni baadhi ya faida.
Naam. Kwa umeongea maneno mengi sana. Sasa nini matarajio yako kwa kipindi kijacho?
Matarajio yetu kuanzia mwaka wa 7 tunaoanza leo baada ya kufunga wa 6, tunatarajia kuwa taasisi ambayo imekuwa kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni ukuaji wa kiroho. Yesu hakuja ili tujenge nyumba, hakuja ili tuwe na mali, tuoe na kuolewa. Hivi vyote ni muhimu na Mungu anaweza kuvifanya kabisa. Lakini cha kwanza ni roho za watu. Tunataka kujenga washirika wetu. Kokote atakapokuwa mshirika wa ABC, uhitaji kumwambia unasali wapi. Ukimwangalia unajua huyu ni mshirika wa Pastor Dickson Kabigumila au anasali tawi mojawapo la ABC. Tunataka kujenga watu wenye uwezo. Nguvu yetu kubwa tunaielekeza kwenye kuwaimarisha watu kiroho. Kiroho. Kabla hajajenga hospitali, sijui mashule na nini, vyuo, kuwa na mabasi, ndege, sisi ndege yetu ya kwanza ni mioyo ya watu. Tunataka kuwafanya watu wawe bora. Kama ni mme, ni mke, ni mtu kwenye jamii, jamii nasema kuna mtu wa Mungu anakaa na sisi. Na wavutwe na maisha yake na tabia na mwenendo wake.
Ndio.
Kwa hiyo watu ambao wanaweza kusoma neno wenyewe, wanaweza kuomba wenyewe, wanaweza kufunga wenyewe, wanaweza Kuishi maisha yenye ushuhuda. Hilo ndo lengo letu la kwanza, ndo kipaumbele chetu cha kwanza kwenye mwaka mpya tunaoanza. Lakini matarajio yetu ya pili ni kuinua uchumi wa watu.
Ndio.
Mungu si maskini, hadi barabara alizonazo mbinguni ni za dhahabu. Sisi hatuwezi kubali kuwa maskini. Ibrahim hakuwa maskini ambaye ni baba wa imani.
Kabisa.
Ayubu hakuwa maskini, Ibrahim hakuwa maskini, na Daudi hakuwa maskini, Yesu hakuwa maskini. Kila muda uhitaji ulipokuwa unatokea alikuwa anajibu. Alipotaka kodi, samaki aliye na pesa alikuwa anajua ni samaki namba ngapi. Alipotaka punda alisema nenda kijiji kinachowakabili, akapata punda. Kwa hiyo maana yake Mungu ana majibu ya kiuchumi.
Ndio.
Walipotaka kula alilisha watu maelfu. Kwa hiyo maana yake inawezekana kwenye uchumi. Sisi tunataka kuinua watu wenye uchumi mzuri. Watu wakiwa na uchumi mzuri, automatic na taasisi nayo itakuwa na uchumi mzuri, kwa sababu hela yao ni hela ya Mungu.
Kabisa.
Hela ya Mungu ni hela ya kanisa pia.
Ndio.
Kwa hiyo utafanya kazi ya injili kwa kasi. Kwa hiyo tunataka kuinua uchumi wa washirika wetu. Hatukubaliana na umaskini na tutaufuga umaskini.
Ndio.
Jambo la tatu ambalo ni matarajio yetu, tunatarajia maongezeko ya kiidadi. Kiidadi kwa mantiki ya kwamba tawi moja moja tunataka likue na kuwa kanisa la maelfu.
Ndio.
Kwa nini kanisa la maelfu? Yesu kila mara alipokuwa makutano maelfu walikuwa wakimfuata. Alipolisha watu walikuwa ni wanaume 5,000 bila kutaja idadi ya wanawake, wenda walikuwa zaidi ya 20,000. Kwa hiyo Yesu alipokuwa na anachokitoa kinapaswa kuliwa na walaji wengi. Hatuamini kwenye watu watatu tu, wanne tu, 10 tu, 100 tu, 500 tu, 1,000 tu. Tunakwenda kwenye viwango vya maelfu ya watu, na hiyo ndo standard, na tutafika kabla Yesu hajarudi. Watu wengi waliookolewa ambao wakisambaa mahali wanapachafua na kweli ya Mungu, wanapeleka nuru, wanapeleka moto, watakuwa wengi maelfu.
Amen.
Watu wasioiba, watu wasiokula rushwa, watu wanaosimamia fedha ya umma kwa haki, watu wanaosimama kwenye ndoa zao, familia kulea vizuri, kila mahali, wasanii, waimbaji, watu wa namna zote, vipawa vyote, waliojaa Mungu kama ulivyo wewe. Kwa hiyo tunatamani wawe wengi na tutawapata. Kwa hiyo tunakwenda kwenye maongezeko ya kiidadi, lakini sio maongezeko ya kiidadi tu ya mahali pamoja, tunakwenda level nyingine pia ya kupanda makanisa. Tunamwamini Mungu ya kwamba tuende kila mkoa. Baada ya kumaliza makao makuu ya kila mkoa, tuende kila makao makuu ya kila wilaya. Tukitoka makao makuu ya kila wilaya, tuende makao makuu ya kila tarafa. Tukitoka hapo tuende makao makuu ya kila kata, na ikiwezekana kila kijiji. Tutafika. Lakini baada hapo tutakwenda Afrika yote, tutakwenda dunia nzima, maana sisi ni ABC Global. Na cha mwisho kabisa ambacho ni cha nne, matarajio yetu ya nne ni kujenga taasisi yenye nguvu.
Naam.
Sio kwa sababu ya ujanja ujanja, kwa sababu ya watu bora wanaomjua Mungu, wanaomaanisha, wanaoipenda kazi ya Injili, ila waliosoma, wenye uelewa, wenye ufahamu mpana, walio kila mahali, ambao wanaweza kukimbia na maono haya hata kama itakuwa ni miaka 1000 ijayo. Tutakujenga taasisi yenye nguvu na tutafanikiwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Nimefurahi kwanza kukufanyia interview siku ya leo.
Nashukuru, karibu.
Kwa faida ya watazamaji, tuko na nani?
Mpo na Mrs. Mercy Kupa Kabigumila.
Ndio.
Yes, mimi ni mke wa mtumishi wa Mungu Pastor Dickson Cornel Kabigumila ambaye ni mbeba maono na mwanzilishi wa makanisa ya Assembly of Believers Church Global.
Naam, na ukiwa kama mama, tuanzie kwako kumlea baba mpaka hapa alipofikia leo ndani ya miaka 6 ambayo anaazimisha.
Yes.
Tuanzie kwenye ugumu gani baba, reaction zake na vitu kama hivyo.
Ugumu. Well, of course kuna neema ya Mungu ambayo inanisaidia na inaniwezesha, inarahisisha mambo. Kikubwa sana niseme kwa upande wa baba ni mtu ambaye akipata wazo lolote ambalo linatoka kwa Mungu ni mtu mwepesi sana wa kulifanyia kazi.
Ndio.
Yaani kwamba tofauti na mimi ni mtu ambaye kwanza napenda nikae, nikae niwaze, nidadavue, nianze kutafuta mpango, mikakati yoyote. Lakini yeye ni mtu ambaye ni mwepesi sana kushambulia kitu ambacho Mungu anakiweka kwenye moyo wake. Kwa hiyo inakuwa inahitaji sana mimi kwa upande wangu kuweza kumwombea, kuweza kumshauri au saa nyingine kuweza kumdirect kwa watu sahihi ambao naamini kwamba Mungu anaweza akamtumia, akawatumia kumsaidia. Lakini ukiachana na hilo, pia ni mtu ambaye ana misimamo. Baba ni mtu mwenye misimamo, hiyo inajulikana.
Kwamba akiamua kusimamia jambo mpaka uje umtoe kwenye msimamo wake. Ni kazi kwa kweli. Sio kitu kirahisi namna hiyo. Tunafahamu sisi watoto wa ABC Global na wachungaji wa matawi mengine wanafahamu kwamba baba akishikilia jambo. Kwa hiyo most of the time inahitaji tu kukaa magotini na kumwombea kwamba Mungu, kama mimi siwezi basi kugeuza mtazamo wake, hakika Roho Mtakatifu ashinde.
Na umezungumzia kwenye misimamo, na wewe ukiwa kama mama hapo hapo kwenye misimamo ya baba, kwa mfano ukiwa na msimamo labda wa kufungua kanisa Mwanza, yeye maono yake amempa Mwanza, alafu ukiangalia Mwanza hajawahi kufika, historia ya Mwanza unaifahamu.
Nachoanza kwanza ni kumuuliza maswali, na maswali yangu of course huwa yanakuwa ni maswali magumu, yani maswali ambayo yanahitaji kwanza kufikiria. Naona naweza kumwambia hivi, kwani huyu mtu kweli una
Si ndio unakuwa kama sasa Delila hapo.
Hapana, hapana. Si kama hiyo, the Bible says, Biblia inasema kwamba in the multitude of counselors, you shall make war.
Okay.
Kwa hiyo sasa kama Biblia inashauri kuwa na washauri wengi, kwa hiyo lazima na mimi niwe kama mshauri kwamba nianze kwanza kumuuliza maswali, nianze kumshauri, ni muulize kwamba je, una uhakika gani na huyu mtu? Umeshampima vizuri kwamba kweli akienda huko atafaa kwenye kazi ya Mungu, au tunampeleka huko alafu baadaye anaenda anatuaibisha? Kwa hiyo kuna upande huu ambao ni lazima nihakikishe kwamba vitu vinaenda sawa.
Na ni mtu wa aina gani kwenye malezi ya familia?
Oh, wow. Baba ni mtu ambaye kwa kweli anapenda sana familia yake, anawapenda watoto wake, ananipenda mimi, na hapendi tu kwa maneno, anapenda kwa matendo.
Ndio.
Kwamba akitakiwa kusimama kwenye nafasi yake ya kutoa, kuhudumia familia, anahudumia.
Kuna outing.
Of course kuna outing. Sema sasa outing pia lazima nimkumbushe.
Ndio.
Kumbuka baba ni mtume, he's an apostle. Kwa hiyo unajua apostle mara nyingi sana yeye anawaza sana mambo ya huduma, anawaza sana kazi ya Mungu. Kwa hiyo saa nyingine inabidi niwe kama ni nakuwa ni kama vile mtu wa kumwekea stop sign kwamba sasa hapa hebu kwanza focus kwetu sisi kabla hujaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo saa nyingine kunakuwa kuna uhitaji wa kufanya hivyo, kumkumbusha, kuweka ratiba, kupanga pale ambapo nahitaji kufanya hivyo nafanya.
Naam, na ukiwa sasa kama wakati tunaenda kufunga interview yetu ya leo, leo ndio mnaadhimisha siku ya miaka 6 ya ABC Global.
Ndio.
Wito wako, ushauri na vitu kama hivyo kwa watazamaji wanaokutazama.
Oh, wow. Kikubwa ni kwamba kitu chochote ambacho ni cha ufalme wa Mungu kinahitaji mikono mingi, kinahitaji watu wengi waungane nacho. Na kwa sababu mimi najua kabisa kwamba maono haya yametokana na Mungu, hayajatokana na sisi. Mimi ningependa sana kuwakaribisha watumishi wa Mungu, wadau wa Injili, ndani na nje ya Tanzania. Karibu mshiriki pamoja na sisi, mtushike mkono, na tukikumbuka sana sana kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Na katika nyakati za mwisho kanisa lina nguvu likiwa na umoja. Pasipo umoja kanisa haliwezi kuwa na nguvu. Na kwa sababu nyakati za mwisho sawa sawa na kitabu cha Habakuk sura ya 2 mstari ule wa 14 kwamba Mungu anasema kabisa kwamba katika hizi nyakati za mwisho kwamba dunia itajazwa na utukufu wa maarifa ya Bwana kama vile ambavyo maji yanavyoifunika bahari. Na ili utukufu wa maarifa ya Bwana kweli yaweze kufunika uso wa nchi au kufunika uso wa dunia nzima, inahitaji kanisa kusimama pamoja kwa umoja. Tuweke tofauti zetu pembeni, tuweke mitazamo yetu pembeni, na tufanye kila kitu ambacho tunakifanya kwa nia moja ya ufalme wa Mungu na kwa jina la Yesu Kristo lipate kutukuzwa.
Naitwa Temperature Tatino au Kelvin Martin. Subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Mpaka wakati mwingine, goodbye.